Ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi, salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho kitabu hicho hapo. Maki atatabu kukaa kwenye mikono ya mtu mwenye kujifahamu. Mtume anafuta madhambi, hasi mambo kanisani haya. Si mnafahamu nyinyi?
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, napenda kufahamisha umma kwamba aliyetunga kitabu cha Maulidi si muongo kama anavyodai kijana Bacho. Si muongo kabisa, wala katika historia yake hana sifa ya uongo, bali kijana huyu ndiye muongo kwa ufahamu wake wa kiuongo. Kitabu hichi ambacho kwamba ni kitabu cha Maulidi, kijana huyu amethubutu mbele za watu kukichukua kitabu hichi na kukitupa istighfafan, kwa kudharau, wal ihana, na kwa ajili ya kukidhalilisha. Naongea kwa machungu makubwa sana na kwa ikhlas ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nawaitu taalluma wa ta'lim, nimenuia kuhusu kitabu hichi kumfahamisha kijana huyu kwamba kitabu hichi hakijatungwa na mtu muongo wala yaliyoko ndani siyo ya uongo, isipokuwa uelewa wake ndiyo mdogo. Haitakikani kwa Muislamu yoyote kutupa kitabu ambacho kwamba ndani yake kina Qur'ani, maneno ya Allah, wala hadithi za Mtume, wala majina ya Allah au majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitabu hiki cha Maulidi ukurasa wa 9 kina Qur'ani kama mnavyoiona, kuna Qur'ani, inna fatahna laka fathan mubina, na majina mbalimbali na aya mbalimbali za Qur'ani. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa uelewa wake akaona kitabu hiki yaliyomo ndani ni ushirikina, yaliyomo ndani ni ushirikina. Amekusanya yote kwa ujumla, yeye kaona ni ushirikina. Sasa naomba nimwelekeze, na kila mwenye akili mbaya kama ya kijana huyu aweze kufahamu. Kwa sababu gani tunamwelekeza? Kwa sababu hii, mwenye kitabu hichi cha Diwan, Sharh Diwan, katika ukurasa 273 asema idhal mushkilatu tasaddaina liyakshaftu haqaiqaha bin nadhar wa inbaraqat fi mahalli sawabi. Anasema maima ala yajitaliha albasar. Maana yake ni kwamba idha wajahtani mushkilatun min almashakil, unapokuja mushkili katika mushkili katika akili yako, waltabasa alayya amru min umuriha, na jambo likatatiza katika mushkili huo, fa innani atabayanu asbabaha, kwanza nabainisha sababu ya ule mushkili, wa kaifiyati ilajiha, na namna ya kutibu ule mushkili, baada nadharin amiqin, baada ya kutizama kwa ndani sana, wa tafkirin sadidin, na kufikiria kuliko pangilika kuzuri, kwa sababu innal a'ma la yara ma hawlahu, kipofu hawezi kuona yaliyoko ndani yake na kuielewa. Wakadhalika al-amya la tara al-ashya allati tuhitu biha, vile vile yule kipofu yani hawezi kuona vitu vilivyomzunguka. Hata idha nadharat fi aini alhaqiqa, mpaka atakapoona kwa jicho la hakika. Kijana huyu wa Bacho hajaona maneno ya kwenye Maulidi kwa jicho la hakika. Tutamweleza jicho la hakika maana yake nini. Fa innaha la tubsiruha wala tudrikuha fa inna alhaqiqata la yudrik, hakika.
La yudrikuha a'ma, hakika yule kipofu hawezi kuiona. Kijana huyu ni kipofu katika kitabu cha Maulidi, ndugu zangu. Wala yatawassalu ilaiha ghabiyun ahmaq, wala hawezi kufikia kudiriki kujua yule ghabiyun ahmaq, mtu mpumbavu. Bal tahtaju ila umqi nadhari, bali yahitajika katika kina cha kutizama kielimu, wa quwwati basarin, na nguvu ya macho ya kutizama masala. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kinaashiria kwamba kijana huyu hajatizama masala yalivyo namna inavyotakikana kufahamikwa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kufahamishana katika umma wa Kiislamu, ikhlasan lillahi, ni kwamba kumfahamisha aliyetunga kitabu hiki cha Maulidi sio muongo wala sio mtu hajui kama inavyoaminishwa. Alikuwa ni mufti wa Makka, mwanawazuoni mkubwa sana. Ninashangaza kabisa, kijana mdogo badala ya kuwa na adabu na maulamaa anajitokeza mbele ya watu kwa kinywa kipana na kusema ni muongo. Na ndio ile fahamu ndogo katika ufahamu ni kitu kibaya sana. Baliyatun min albalaya, fahamu ndogo ni balaa katika balaa. Elimu, alilmu binaqli la bilaqli, elimu ni kwa kunakili kwa walimu, si kutumia akili kuelewa mambo. Sasa sikiliza, alipokuwa akitupa kitabu hiki cha Maulidi alikuwa akisema, aoneni kitabu chao kinasema assalamu alaika ya mahiya dhunub. Kisha akakichukua kitabu hichi akakitupa, assalamu alaika ya mahiya dhunub, ndiyo maneno aliyotumia. Sasa sikiliza, kuna elimu na fahamu. Wewe umeelewa elimu, sikia fahamu ya maneno hayo ndugu yangu. Ukisoma kitabu hiki Sharhu Shamaili Nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu hichi ukikisoma kitabu hichi, mtoto wa Bacho nisikilize kwa makini. Ukisoma kitabu hichi ukurasa wa 51, ukurasa wa 51 huwa hapa, utakuta maneno yanasema hivi katika hadithi ndefu, hadathana Sa'id bin Abdurrahman al-Makhzumi wa ghayru wahidin qalu hadathana Sufyan an az-Zuhri an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna li asma'an, hakika mimi nina majina. Ana Muhammadu, mimi ndiye Muhammad, wa ana Ahmadu, na mimi ndiyo Ahmad, wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufra, na mimi ndiye mwenye kufuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na mimi ndiye mwenye kufuta ambaye yamhu Allahu biya alkufra, Allah anafuta kupitia mimi ukafiri. Kisha akaendelea, wa ana alhashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqibu wal-aqibu alladhi laysa ba'dahu nabiyyun. Maneno haya kurasa hii, naomba uipige hii kurasa. Sasa wa ana almahi, assalamu alayka ya mahi ya dhunub, wa ana almahi, na mimi ndiyo mfutaji. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeye ndiyo mwenye kufuta? Ilitakiwa kijana huyu wa Bacho atafsiri tafsiri ambayo Mtume ameiweka kwamba ambaye Mungu anafuta kupitia Mtume nini? Ukafiri. Yule akasema katika kitabu cha Maulidi, assalamu alayka ya mahi ya dhunub. Mtume katika hadithi yake asema wa ana almahi. Nini maana yake? Ukichukua kitabu hiki Al-Kafi fil Balaghati Albayan walbadii walmaani, kitabu hichi ndio kitakupa mwongozo namna gani uelewe maneno yale. Ukurasa Ni huwa hapa. Katika majazi zimegawanyika, lakini miongoni mwa majazi ni asababia. Asababia inaweza ikatajwa sababu, lakini kilichokusudiwa ni nini? Ni yule mwenye kusababisha sababu. Mfano katika hilo, mfano tunaposema katika ukurasa wa 146, ukurasa huu pige peji ili kijana wa Bacho aone hii peji, pige hapa hapa. Ukisoma hapa ili uelewe maneno yale, assalamu alayka ya mahi ya dhunub, kisha wa ana almahi, basi kuna kitu kinaitwa asababia. Asababia maana yake we saa zingine ayudhkara almusabbaba wa yuradu sababa. Kwa hiyo inaweza ikatajwa sababu akakusudiwa mwenye kusababisha, ndo na mfano wa hivi. Mfano, amtarati samau nabatan, ay amtarat mataran, imenyesha mvua, sababan numuwa nabati, ile mvua ni sababu ya kuotesha mimea. Wa maalumu anna samaa la amtarat mataran, imenyesha mvua, sababan numuwa nabati, ile mvua ni sababu ya kuotesha mimea. Wa maalumu anna samaa la tumtir nabatan, maalumu kwamba mbingu haioteshi, lakini tumtiru maan yusabbibu numuwa nabata, mvua inasababisha tu ile maji yake yakishashuka ndio inasababisha mimea kuota. Utakuta sasa kuna dhikiru sababi wa iradatul musabbib, kutajwa sababu kukusudiwa mwenye kuisababisha sababu. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna sadaqata la tutfi'ul khati'ata, hakika ya sadaka inafuta madhambi. Kama yutfi'ul ma'u nara, kama maji yanavyozima moto. Sasa kwa uelewa wa mtoto wa Bacho anaweza akamuita Mtume ni mshirikina kwa kusema inna sadaqata la tutfi'ul khati'a, anayefuta madhambi ni sadaka au anayefuta madhambi ni Allah? Jibu ni Allah, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sababu akikusudia mwenye kuisababisha ile sababu. Kwa hiyo akisema assalamu alayka ya mahi ya dhunub, amekusudia Mtume ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, kama ilivyo sadaka ni sababu ya kufutiwa wewe madhambi, lakini mfutaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inabaki si ushirikina, lakini alifanya kiburi kwa neno hilo bila uelewa wa ndani, akachukua kitabu hiki na akakitupa kwa njia ya kukidharau. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila kijana mwenye dharau kama huyu. Mwenyezi Mungu amuondoshee dharau na kiburi alichokuwa nacho. La tatlubanna inda almuhaimini manzilan in kunta tatlub inda nnasi manzilan. Wajazakumullahu khairan.